Ni kupeleka tu ule mpira kambani, lakini leo ameonyesha kwamba amekuwa na kitu fulani kwa utulivu, ameanza kupata ile confidence, ameanza kuregain sasa kujiamini. Alipata ule mpira akaunyanyua, kwa maana aliupiga ule mpira ukaenda ukagonga besela ile ya kwanza, ikaanza kumwamsha ari, ikapigwa mpira wa kona akagonga kichwa, goalkeeper akapunch, ikaja ikapigwa kona ya pili, bado akagonga tena kichwa, bahati mbaya mpira ukaenda nje. Kwa hiyo leo kuna kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya, anachokosa sasa hivi ni ule utulivu tu wa kupeleka ule mpira kambani. Lakini Doumbia leo sina deni naye, hajafunga lakini sina deni naye kwa sababu kuna namna ambavyo ameanza kurudi, ameanza kuonyesha watu kwamba kule Mali hakuwa mfungaji bora, goli 17 bure, kwa maana alikuwa na kitu, lakini hapa pressure ya mashabiki, pressure ya klabu kubwa kama Simba imeanza kumtoa mchezoni, lakini kwa sababu kocha anaendelea kumpa imani, kocha Steven Barker, mimi namkubali sana huyu kocha kwa sababu anaendelea kumjaza mchezaji moyo, anamtia morali, lakini pia anamuencourage kwamba you can do, you can do, you are able to do this, try and try and try, jaribu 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 tena. Ndio maana unaona anampa nafasi, anaanza mbele ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anakuja kuingia kipindi cha pili. Kwa hiyo ile tu kumpa nafasi apige kipindi cha kwanza inamuongezea Ibrahim Doumbia ile confidence kwamba nathaminiwa. Ushindi ni ile individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na namna ambavyo waliweza kuwahimili Kagera Sugar na kuwafanya wawe bize kujilinda zaidi, ndivyo ambavyo mashambulizi yakawa makubwa na mengi sana, ambapo goli la kwanza lilifungwa kwenye mazingira ya mpira wa kona, ambapo aliyopiga kona ni huyo huyo Libasse Gueye, na anafunga kona Ismail Olivier Toure na kuwapeleka Simba kati. Yes, mara baada ya kwenda kati pale ikatafutwa goli la pili. Kumbuka wakati inatafutwa goli la pili kwenye ubora wa hali ya juu, kocha kipindi cha pili anamtoa Ibrahim Doumbia, anakuja kumwingiza Elie Mpanzu King Kibisa wala. Huyu ndio game changer wa Simba kwa sasa, na akiingia tu lazima afanye balaa. Anasoma mchezo akiwa pale bench, anaangalia watu wanafanya nini, anatazama watu wanafanya nini, anatazama wapi ulikuwa kuna makosa, anatazama wapi ambapo sasa anaweza kupenyeza mipira na vitu kama hivyo. Alivyoingia Elie Mpanzu tu tukaanza kuona yale manjonjo yake, anagusa nipe nikupe na Libasse Gueye, inatupwa. Libasse Gueye anaitupa Elie Mpanzu, anakuta ule mpira anaupeleka kambani. Libasse akihusika kwa magoli mawili kwa siku hii ya leo. So Libasse Gueye mpaka sasa ndo anaongoza kuwa na assist, na kwenye ligi tayari jamaa ameshafanya balaa. Wakati huo Elie Mpanzu anaendelea kumuonyesha kocha Steven Barker ni silaha yake ya siri. Elie Mpanzu ni silaha ya siri ya kocha Steven Barker. Sasa hivi Steven Barker anaanza na Doumbia, Doumbia anawahangaisha we, wakati mnamsoma Doumbia, wakati Doumbia anaendelea kujenga confidence yake, anamuingiza Elie Mpanzu aje amalize shughuli. Of course Simba wamecheza mpira mzuri sana na wamecheza wakiwa pungufu of course. Hii ni mara baada ya mchezaji wao David Kameta Duchu kuonyeshwa kadi nyekundu mara baada ya kucheza foul, na FVS ndio iliyoamua, ile video support ndio iliyoamua hiyo red card mara baada ya mwamuzi kwenda akabaini hilo, na of course akatolewa kwa kadi nyekundu ambayo kwangu mimi no doubt alideserve ile kadi nyekundu. Na hapa ndipo ambapo tunasema kwamba sasa video support kwa upande wa TFF lazima tupeleke maua yao, tuwape maua yao kwa sababu wamepambana, wamejua namna ya kufanya ligi yetu sasa hivi isiwe na kelele kelele. Just imagine matukio tata kama haya huko nyuma ilikuwa hatuwezi kuona. Mchezaji anacheza foul, mwamuzi anapeta, baadaye kamati ya saa 72 inakuja kuamua, lakini this time unaona mambo yote yanamalizika uwanjani. Anacheza foul mbaya mchezaji David Kameta Duchu, mwamuzi anaenda kwenye VS na mwisho wa siku video support inaamua na David Kameta anaenda nje kwa umeme. Simba anacheza pungufu, lakini bado haijatosha Kagera Sugar kuweza kusawazisha kwa sababu Simba bado alikuwa na ile individual brilliance kina Anisetura, kina Yusuf Kagoma, lakini pia mtu kama Elie Mpanzu, Libasse, hao wote ni wachezaji ambao wana ile fighting spirit kwa Simba, lakini pia tayari wamegain momentum, alafu wana ile kitu inaitwa maturity, ukomavu, kwa maana wanajua wanachokifanya ni nini. So ukiangalia kwa haraka haraka utaona Simba mara baada ya kutoka kwenye dabi wamerudi kuonyesha kwamba hawaji kucheza wala hawaji kufanya mistake tena. Wanataka sasa hivi waone hadi tone la mwisho kwamba nani atachukua ubingwa. Na nikwambie kwa mwenendo wa Simba wanachopaswa sasa hivi kukazia hasa ni kwenye eneo la fitness. Wachezaji wote wanapaswa kuwa na ule utimamu wa mwili. Coach Savi najua anafanya kazi kubwa sana, lakini lazima aongeze nguvu na jitihada kweli kweli, ili kila mchezaji sasa hivi Awe fiti 100%. Kina Neo Maema inabidi waanze kuimarika ili waanze kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu imagine katika eneo la kiungo saizi wana Ibrahim Jabaru na Yusuf Kagoma, na Neo Maema, una Semfuko Charles Daudi, una Kevin Nashon Naftal, hao wote lazima vizuri katika eneo la kiungo. Kwa hiyo lazima, kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Simba imefanya usajili mzuri na hiki ndicho ambacho kinatarajiwa pengine kwenye ligi zika, wamekula zao bata. Elie Mpanzu amecheza dakika zake chache, anaendelea kupumzika, lakini mchezaji ambaye kwa Simba anakuwa punda sasa hizi wa kupigika sana ni Libasse ambaye amekuwa akimwaga sana jasho na amekuwa katika kiwango bora sana, na kwa sasa ndio punda wa Simba. Unajua, ukiangalia haraka haraka wachezaji kwa Yanga utamkuta mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, yeye ndio punda anamwaga sana jasho pale, lakini pia mwingine ni pamoja na Duke Ogabuya naye pia anamwaga sana jasho pale. Kwa hao ni wachezaji ambao wanamwaga sana jasho. Sasa kwa Simba kuna mtu anaitwa Libasse. Libasse anamwaga sana jasho, lakini kama ukimzingatia sasa hizi kuna mtaalam anaitwa Ibrahim Jabar. Oya, yule jamaa anajua sana yule, unaweza ukasema ni kiungo, lakini kiungo ambaye anacheza kama namba 10. Iko siku Simba akafanya makosa, ipo siku Simba anafanya makosa, watampa nafasi, watampa nafasi, narudia tena, watampa nafasi Ibrahim Jabar akacheza namba 10. He, kuna watu watalala na viatu, mara jamaa anajua sana. Jamaa ana uwezo mkubwa mno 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 mno, ana uwezo mkubwa mno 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 mno, na hicho ndicho ambacho mimi naamini kwamba siku moja tu kocha anaweza akasema bwana Jabari, kwa sababu Jabari ameshacheza ndani ya Stellenbosch na kocha alikuwa Steven Barker, so iko siku anaweza akasema bwana Jabari, mpanda pale juu tuone Neo Maema leo acheze kama namba 8. Jabari siku akipandishwa namba 10 kuna watu wataacha ndala. Ibrahim Jabari siku akicheza namba 10 kuna watu wataacha ndala, mimi nawaambia. Jamaa anajua mno. Jamaa anajua mno. Yaani Ibrahim Jabari huyu wa Simba Sports Club ana BB 4, ball balance, ball control, ball technique, ball brain. Ana R tatu, receive, release, retain. Huyu jamaa ni mtu hatari. Ibrahim Jabbar. Jaribu kumtazama kwenye ligi yetu saa hizi, kiungo gani namba 8 ambaye ananyumbulika kama Ibrahim Jabbar? Kwanza anakaba, alafu anajua kupiga zile pasi, pinpoint pass, diagonal pass. Ananikumbusha Khalid Aucho huko kwenye ubora wake, lakini Khalid age kidogo ilikuwa nakataa, lakini Ibrahim Jabbar anaingia uvunguni, anapiga pasi elekezi, anajua kupiga zile pasi rula, alafu zile long range bullet, kwa maana anapiga pasi alafu mpira unakimbia kilomita 40 kwa sekunde. Oya, jamaa amekamilika sana, na Simba wanapaswa kumlinda Ibrahim Jabbar kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu tayari naamini kuna baadhi ya vilabu vitaanza kumtamani tamani wale jamaa ambao wanavizia vizia wachezaji kambini, huwezi shangaa wakaanza kumtamani mtu kama Ibrahim Jabbar. Bonge moja la mchezaji, ukisikia what a player ndio yule Ibrahim Jabbar. I say bonge moja ya mido. Na katika kitu ambacho amefanikiwa Steven Barker ni wachezaji ambao amewahi kuwafundisha, kufanya nao kazi pale Stellenbosch, Adi Setura, Ismail Olivia Ture, huyu Ibrahim Jabbar, hawa wote wamefanya naye kazi. Kwa hiyo anajua namna ya kuwatumia na wanacheza wakiwa very flexible, wanacheza wakiwa wana enjoy, wanapiga sexy football, yani wanacheza kwa sababu kama vile wanatembea kwenye damu ya Steven Barker, kwa sababu tayari wanamfahamu na wanajua Steven Barker anataka nini. So katika usajili mwingine Simba waliopata ni mwamba Ibrahim Jabbar. Wamecheza pungufu, bado wamekula miwa ya Kagera Sugar. Hii ni maana nini? Na wamecheza wakiwa hawajafanya mazoezi ya mwisho, lakini wamechukua alama zao tatu. So hiyo ndio Simba ambayo kwenye ligi hawataki utani msimu huu, na wakikaza hivi naona wanaweza kufika mbali. Waachane na yale maswala ya kudondosha dondosha sare sare, zile sare hazina maana. Kumbuka Kagera Sugar amekuwa ni moja ya timu ngumu inayomsumbua sana Simba kwa miaka mingi sana. Ukiachana msimu huu wameshuka na msimu juzi jana walishuka na wakarudi, lakini Kagera Sugar ni moja ya timu ambayo imekuwa ikiwakazia sana Simba mechi za away. Mara nyingi Simba anapata wakati mgumu sana, ameshazichukua zile pale, anaweka kibindoni, sasa anapiga hesabu zake, tuone mbele huko itakuwa nini.